Kumekucha. Sio matatizo, ni sehemu ya maisha.
Okay.
Unajua katika maisha ya vitu kawaida sana kuvipitia. Kwa hiyo ni moja ya maisha. Tunashukuru tunapitia haya. Ila tunashukuru tumevuka salama.
Okay. Okay,
Nataka kushoot.
Nauliza ndugu yangu. Sawa. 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 Ameshatoka na kwa taarifa ambazo tumezipata wanasema kuwa huyo ambaye alimuita kwa simu Manara ni nani ambaye alimuita?
Ipo huru. Alomuita sio Manara hapa na wala kesi sijashtakiwa na Manara. Ila kwa sababu kwenye mtandao kuna vitu ambavyo vikiendelea, lazima serikali iingilie kati kwa sababu serikali inataka amani. Serikali yetu ipo kwa ajili yetu sisi kutulinda tuwe na amani. Ukiona amani inavunjika lazima waingilie kati. Kwa hiyo mpaka dakika hii tunavyozungumza tuna amani, serikali yetu imetuletea amani, wametuleta pamoja ili tutengeneze amani yetu. Unanielewa? Lakini yupo uhuru, yupo huru Dulla Makabila, hana shida yoyote.
Kwa mara kwanza mnapokea taarifa labda za Dulla kuitwa polisi na vitu kama hivyo. Ni vitu gani ambavyo viliwajia labda au mlikuwa mnajua tayari kuna kitu kipi ambacho kilipelekea Dulla kuitwa?
Tulijua issue hizo hizo za yeye na Manara, sababu ndio watu ambao wana vita. Kwa hiyo tukajua vita yao ndio imeelekea huko. Unajua mtu vita ukishashindwa lazima ukimbilie sehemu. Kwa hiyo sisi tukajua hilo. Kwa hiyo mpaka dakika hii tulivyojua sisi. Umeona? Kwa hiyo tumefika huku tumeona sio kama ni yeye labda akaficha jina lake hilo atajua mwenyewe. Lakini sisi tumeambiwa sio yeye na sisi tunaamini kwamba sio yeye. Kwa hiyo tunashukuru amekuja salama na ametoka, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu, sio sehemu nzuri. Mtu yoyote akikuleta polisi sio mtu mzuri. Sisi tunaelewana? Yaani mpaka dakika hii kama kamleta yeye afu kaficha jina lake kafika haika siri, sio mtu mzuri kwake.
Lakini anasema hajampeleka mtu polisi.
Basi kama sio yeye sawa, atakuwa mzuri. Kama ni yeye afu kaficha, basi sio mtu mzuri. Mtu atakupeleka polisi yoyote yule kupeleka polisi, huyo katika maisha yako ni adui yako, sababu sio sehemu nzuri ya kuletana.
Lakini pia kwa taarifa tulizopata kwa si Dulla Makabila peke yake, na kuna watu wengine maarufu wameitwa polisi.
Wameitwa wengi, lakini tuna muziki wa mambo. Yaani watu wanapigana ulingoni, anapigana mtu mmoja. Ila wengine pembeni sio kushangilia, wala shangiliaji, lakini hasa anapigana ulingoni. Nani? Si yeye mwenyewe Dulla. Kwa hiyo jambo la kwake, au anamsaidia kucheza.
Okay, ina maana kwa hadi wale ambao walikuwa wanamshangilia nao wameitwa.
Waliitwa wakahojiwa watu, wakaambiwa jamani tafuteni amani, muongee vizuri. Sasa anapoelekea alikuwa mambo mazito. Kwa hiyo kwa sasa hivi kidogo kama jeshi la polisi limefanyaje? Limefanya mambo mazuri, wametengeneza amani yetu. Tunashukuru wapo kwa ajili ya kutulinda sisi. Polisi kwa ajili ya kutulinda sisi.
Neno moja tuliona kuna njiwa pale Dulla Makabila anatumiwa. Neno moja kwa upande wa pili. Dulla anahisi zinatoka huko.
Njiwa tunaye, njiwa tumemtafuna, tumemkaanga, tumemla, kwa hiyo hana kazi tena.
Ulimchinja mwenyewe.
Tumemchinja njiwa, tumemla, tumembanika. Kwa hiyo kuna kazi tena hapo kwenye huyo njiwa. Tushamla, hamna uchawi tena kwenye familia yetu sisi. Hawezi.
Amina, lakini naona mwendelezo wa kuvaa nguo nyeusi umeendelea pia leo. Maana ulituahidi kwamba naona ulisema na huzuni nitavaa wiki nzima nguo nyeusi. Naona leo pia kuna mwendelezo.
Sasa jambo la polisi hili dogo la kutoka kuvaa nguo nyeusi. Jambo la polisi nalo pia la huzuni vile vile. Kwa hiyo inaendeleza kwa nyeusi black.
Kwa bado huzuni inaendelea.
Inaendelea huzuni huku, hii ni damu, hii inamaanisha damu. Kwa maana ingeleta mchezo damu ingemwagika. Kila nguo yangu navaa inamaanisha.
Kwa hiyo nyeusi inaashiria nini leo?
Hii inaashiria kwamba huzuni kuja polisi. Kwa hiyo sikujua nikaitwa nini. Kwa hiyo nilipoona kama mambo ya amani nikaona basi kawaida.
Kwa hiyo damu.
Ulisema wifi yako unampenda.
Hii nyekundu damu, mtu angeleta mchezo ingemwagika damu.
Ulisema wifi yako unampenda na yuko tayari kurudi hadi sasa. Kwa hili linaloendelea na lilotokea.
Kwa ila polisi kwa kweli siko tayari we. Asirudi. Nimevunja kauli leo. Asirudi, sitaki. Aendelee na mume wake kama kaolewa kama fanyaje aendelee.
Lakini na ushoga pia bado unaendelea kati yako.
Sijagombana naye, sina ugomvi naye.
Na endapo kama kwa mfano yeye angekuwa amekuja kumshtaki, ungemshauri nini shoga yako?
Ila wewe bana. Wewe ni kwa ndo kabisa nisingemsalimia. Bora atajiweka sura yake, nisingemsalimia kabisa. Kwa sababu kaeka wameweka kama private kidogo. Hapo sawa, tujui kinachoendelea.
Inaonyesha mdogo wako anampenda sana Zai. Kwa maana hata zile voice note ambazo zilivuja ilikuwa nasikia Dulla analia kabisa, anamlilia Zai.
Alikuwa anampenda bwana, sio kama anampenda, alikuwa anampenda. Sio, unanielewa? Hizo ni sehemu ya maisha.
Okay.
Unajua katika maisha ya vitu kawaida sana kuvipitia. Kwa hiyo ni moja ya maisha. Tunashukuru tunapitia haya. Ila tunashukuru tumevuka salama.
Okay. Okay, nauliza ndugu yangu. Sawa. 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 Ameshatoka na kwa taarifa ambazo tumezipata wanasema kuwa huyo ambaye alimuita kwa simu Manara ni nani ambaye alimuita?
Ipo huru. Alomuita sio Manara hapa na wala kesi sijashtakiwa na Manara. Ila kwa sababu kwenye mtandao kuna vitu ambavyo vikiendelea, lazima serikali iingilie kati kwa sababu serikali inataka amani. Serikali yetu ipo kwa ajili yetu sisi kutulinda tuwe na amani. Ukiona amani inavunjika lazima waingilie kati. Kwa hiyo mpaka dakika hii tunavyozungumza tuna amani, serikali yetu imetuletea amani, wametuleta pamoja ili tutengeneze amani yetu. Unanielewa? Lakini yupo uhuru, yupo huru Dulla Makabila, hana shida yoyote.
Kwa mara kwanza mnapokea taarifa labda za Dulla kuitwa polisi na vitu kama hivyo. Vitu gani ambavyo viliwajia labda au mlikuwa mnajua tayari kuna kitu kipi ambacho kilipelekea Dulla kuitwa?
Tulijua issue hizo hizo za yeye na Manara, sababu ndio watu ambao wana vita. Kwa hiyo tukajua vita yao ndio imeelekea huko. Unajua mtu vita ukishashindwa lazima ukimbilie sehemu. Kwa hiyo sisi tukajua hilo. Kwa hiyo mpaka dakika hii tulivyojua sisi. Umeona? Kwa hiyo tumefika huko tumeona sio kama ni yeye, labda akaficha jina lake hilo atajua mwenyewe. Lakini sisi tumeambiwa sio yeye na sisi tunaamini kwamba sio yeye. Kwa hiyo tunashukuru amekuja salama na ametoka, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu. Sio mzuri. Mtu yoyote akikuleta polisi sio mtu mzuri. Sisi tunaelewana? Yaani mpaka dakika hii kama kamleta yeye afu kaficha jina lake, kafika haika siri, sio mtu mzuri kwake.
Lakini anasema hajampeleka mtu polisi.
Basi kama sio yeye sawa, atakuwa mzuri. Kama ni yeye afu kaficha, basi sio mtu mzuri. Mtu atakupeleka polisi yoyote yule kupeleka polisi, huyo katika maisha yako ni adui yako, sababu sio sehemu nzuri ya kuletana.
Lakini pia kwa taarifa tulizopata kwa si Dulla Makabila peke yake, na kuna watu wengine maarufu wameitwa polisi.
Wameitwa wengi, lakini tuna muziki wa mambo. Yaani watu wanapigana ulingoni, anapigana mtu mmoja. Ila wengine pembeni sio kushangilia, wala shangiliaji, lakini hasa anapigana ulingoni. Nani? Si yeye mwenyewe Dulla. Kwa hiyo jambo la kwake, au anamsaidia kucheza.
Okay, ina maana kwa hadi wale ambao walikuwa wanamshangilia nao wameitwa.
Waliitwa wakahojiwa watu, wakaambiwa jamani, tafuteni amani, muongee vizuri. Basi anapoelekea alikuwa mambo mazito. Kwa hiyo kwa sasa hivi kidogo kama jeshi la polisi limefanyaje? Limefanya mambo mazuri, wametengeneza amani yetu. Tunashukuru wapo kwa ajili ya kutulinda sisi. Polisi kwa ajili ya kutulinda sisi.
Nashukuru sana.
Neno moja tuliona kuna njiwa pale Dulla Makabila anatumiwa neno moja kwa upande wa pili. Dulla anahisi zinatoka huko.
Njiwa tunaye, njiwa tumemtafuna, tumemkaanga, tumemla, kwa hiyo hana kazi tena.
Ulimchinja mwenyewe.
Tumemchinja njiwa, tumemla, tumembanika. Kwa hiyo kuna kazi tena hapo kwenye huyo njiwa. Tushamla, hamna uchawi tena kwenye familia yetu sisi. Hawezi.
Amina, lakini naona mwendelezo wa kuvaa nguo nyeusi umeendelea pia leo, maana ulituahidi kwamba naona ulisema na huzuni nitavaa wiki nzima nguo nyeusi. Naona leo pia kuna mwendelezo.
Sasa jambo la polisi hili dogo la kutoka kuvaa nguo nyeusi. Jambo la polisi nalo pia la huzuni vile vile.
Eh?
Kwa hiyo inaendeleza kwa nyeusi black.
Kwa bado huzuni inaendelea.
Inaendelea huzuni huku, hii ni damu, hii inamaanisha damu. Kwa maana ingeta mchezo damu ingemwagika. Kila nguo yangu navaa inamaanisha.
Kwa hiyo nyeusi inaashiria nini?
Hii inaashiria kwamba huzuni kuja polisi. Kwa hiyo sikujua nikaitwa nini. Kwa hiyo nilipoona kama mambo ya amani nikaona basi kawaida.
Kwa hiyo damu.
Ulisema wifi yako unampenda.
Hii nyekundu damu, mtu angeleta mchezo angemwagika damu.
Ulisema wifi yako unampenda na yuko tayari kurudi hadi sasa. Kwa hili linaloendelea na lilotokea.
Kwa ila polisi kwa kweli siko tayari we. Asirudi. Nimevunja kauli leo. Asirudi, sitaki. Aendelee na mume wake kama kaolewa, kama fanyaje aendelee.
Na kina ushoga pia bado unaendelea kati yako.
Sijagombana naye, sina ugomvi naye.
Na endapo kama kwa mfano yeye angekuwa amekuja kumshtaki, ungemshauri nini shoga yako?
Ila wewe bana. Wewe ni kwa ndo kabisa nisingemsalimia. Bora atajiweka sura yake, nisingemsalimia kabisa. Lakini kwa sababu kaeka wameweka kama private kidogo. Hapo sawa, tujui kinachoendelea.
Inaonyesha mdogo wako anampenda sana Zai, kwa maana hata zile voice note ambazo zilivuja ilikuwa nasikia Dulla analia kabisa, anamlilia Zai.
Alikuwa anampenda bwana, sio kama anampenda, alikuwa anampenda. Sio, unanielewa?